Mbona kuna kelele huko?
Da. Kelele si huyu mtoto huyu mleta wewe.
Mtoto amefanyaje mamangu?
Anapiga piga kelele mtoto.
Ngoja nikamuone.
Ah, ngoja kwanza. Mimi nimetoka huko na ufuate nini kule?
Sinaenda kumuona mimi.
Anaota yule, nishamtuliza kalala bwana. Sawa eh? Wewe lala saa hizi usiku umechoka. Toka safari jana tu. Lala. Yeye msawa ni mtu wapi mtoto?
Mtoto kijijini.
Huyu mtoto inawezekana kule kijijini hakuna umeme. Vibatari tu wanatumia. Sasa kuona hizi taa lazima shtuke.
Kweli.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Samani, hebu funga mlango kidogo. Vipi, baba hajafika hapa?
Sijamuona akifika.
Mbona aliniambia leo anawahi kurudi?
Maybe foleni njiani tu vile.
Grace, hebu jaribu kumwangalizia kata gauni dogo dogo mpya avae.
Sasa mama, nguo gani? Kati unaona mtu yeye mrefu, mimi nguo gani zitakazomtosha?
Yaani muangalie zile ambazo zinakubana bana. Sio ni mwembamba.
Mke wangu,
Habiba Grace.
naona kuna mabadiliko sana hapa ndani sasa hivi eh? Haswa ya humu ndani kwa ajili ya binti yetu, mazingira yalivyo hapa amechangamka.
Ni kweli.
Nini, binti mzuri sana wewe, chapa kazi
Ah, hilo ni kweli mume wangu. Nashukuru kwa kuliona. Najua Grace alikuwa mpweke, sasa hivi amechangamka kweli yani.
sana. Kwa kweli imenifurahisha kwa sababu imeleta mabadiliko katika nyumba yetu, pamechangamka ndani, panaonekana muonekano mzuri, binti amekuwa na tabia pia inayoridhisha.
Sawa bye Grace.
Unajua nilichokuwa nafikiria ni nini? Naona nimpe zawadi.
Wow.
Tumpe zawadi nzuri ambayo itakayomsaidia katika maisha yake.
Zawadi gani?
Elimu.
Sawa. Ni wazo zuri sana.
Sisi hata kama sikutukumbuka, lakini sisi tumeshatoa Hiyo sadaka tayari nimeshatoa.
Ni kweli mume wangu, ni wazo zuri. Nashukuru sana yani kulichukulia hilo jambo, maana nilikuwa na mashaka na kumshukuru binti kule kumwokota pale, kumleta nyumbani hapa. Nilifikiri labda utafurahi, lakini nashukuru kwa mawazo mazuri na kumpokea vizuri.
Naam, unajua kwa sababu nimeona mabadiliko makubwa haswa kwa binti yangu. Nilikuwa nafikiria sana sana, yani inakuwaje sasa, mbona iko hivi? Lakini naona baada ya huyu binti kupatikana amebadilika sana tu, mabadiliko makubwa kabisa. Anafanya kazi vizuri, amechangamka, anamfurahia, unaona eh?
Ni kweli.
Sababu amepata mwenzi.
Sasa baba,
Naam.
Kuna shule moja nimeona hapo Tabata ni nzuri. Mimi naona tu tumpeleke akasomeshe.
Wazo zuri, wazo zuri.
Kweli kweli Grace umekuwa.
Eti Mama Grace unasemaje?
Ni sawa na pia naona kweli Grace amekuwa sasa hivi. Nilifikia tena hivi kusikia hizo habari, lakini ndo anakuwa mstari wa kwanza kuelekeza shule nzuri.
Kweli.
Wewe mama, mimi nilikuwa mdogo, si ndio? Mpaka sasa hivi nimefika form 6 jamani.
Ndio maana kuna umekuwa mwanangu.
Mwanangu kakua.
Nilijua utaona wivu.
Sasa baba, mimi zawadi unampa peke yake jamani.
Chagua zawadi. Wewe unataka zawadi gani?
Ehe. Hapo mimi nina. Zawadi upate peke yako tu wewe. Ndio naye. Hapa ST hapa ndio kinachonukia hapa nyumbani.
Eti Mama Grace, kijana wetu amekuwa eh?
Hey. Kweli amekuwa na anajua kuchagua magari ya gharama.
Hey.
Basi sawa mwanangu Grace, umepata.
Umepata mwanangu, sijali. Taleta funguo nitakukabidhi.
Gari unaiacha wapi sasa?
Ah, gari itakuwepo tu.
Funguo unakuja nayo huko.
Sasa si ndio gari yenyewe, funguo ndio gari.
Bwana sija akagaili huyo, ana funguo gari haioni.
Nitamkabidhi mwanetu. Ah, safi sana.
Jamani.
Mgaya, mbona kama uko sawa?
Niache.
Sasa utakuwa hivyo mpaka lini?
Lakini unakumbuka nilikuwa nakwambia na dada yangu.
Usijali, atarudi.
Muda gani mpaka sasa eh?
Najua, lakini jikaze, atarudi.
No. Unajua kama unavyoongea unatuonyesha kidonda, hata ule nimepita muda gani mpaka sasa hivi atarudi yuko wapi?
Atarudi bwana, usijali.
Hana hapana.
Atarudi, usilie, atarudi tu.
Wewe ni ndugu yangu, nitafanyaje hata kama ingekuwa wewe?
Jikaze, wewe ni mwanaume.
Nakuelewa.
Inabidi uwe na moyo wa subira. Na imani utamuona tena, atakuja, usijali.
Kweli.
Mungu Mungu.
Okay. Nakuelewa.
Sawa. Usilie.
Hodi.
Karibu.
Asante shoga.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unachambua mboga?
Nachambua mboga hapa.
Shoga yangu unamfahamu huyu?
Hapana, simfahamu.
Umfahamu eh? Huyu ni dada yake na marehemu mume wako.
Haya, asante.
Mdogo wangu. Sijamkuta mdogo wangu jamani.
Dada, usilie.
Naumia mwenzenu, naumia jamani.
Jikaze.
Pole jamani.
Mdogo wangu jamani.